Hallelujah, praise the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu ndugu mpendwa mahali popote huko katika jina la Yesu. Nimekuja kwa sababu ya kutatua maswali ambayo watu wamekuwa wakiuliza kutoka wakati ambapo nilikuja katika hii TV ya Promover. Wengi wamefuata neno na kuna watu ambao waliweza kudownload application ile ya Apostle Simon Gichinga kwa Play Store na wakaja kuwa na maswali. Wengi wanakwama, wanasema ya kwamba wafafanuliwe kuhusu mambo ya kupanga uzazi, maana waliona kwamba nasema kupanga uzazi Mungu hataki. So nimerudi ndio niongee mambo ambayo ni ya kupanga uzazi na jinsi Mungu anasema kuhusu kupanga uzazi. So nataka tuombe katika jina la Yesu na ndio tukaweze kuanza. Bwana, katika jina la Yesu, Jehova Mungu wa majeshi, tunakuja mbele zako tukikuinua, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Jina lako lisifiwe, jina lako litukuzwe, uabudiwe na upewe sifa na utukufu. Tunaomba utupe ufahamu, tunaomba utupe kuelewa, tunaomba ukafungue mbingu Jehova, ukanene na watoto wako katika jina la Yesu. Bwana, tunabarikisha Baba hata hii TV ya Promover Bwana, tukiomba pamoja na washirika wote wanaotazama, ukaweze kuwanenea na kuwabariki, ukaweze kuondoa na kujibu maswali katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kujibu maswali ambayo imekuwa kiulizwa. Namba moja ni kuhusu mambo ya kupanga uzazi. Kulingana na muwajibu wa neno la Mungu, vile ambavyo neno la Mungu linasema, mumekuwa mkisikiliza ushuhuda mingi sana, watu wamekuwa wakikuja nazo, wanapelekwa kule mbinguni na Jehanam, na baadhi ya wengi wanaambiwa ya kwamba wamama wasije wakatumia contraceptive ambao ni family planning, na wanasema ya kwamba wengi walipatikana wako Jehanam kwa sababu walikuwa wanatumia hii dawa sindano au dawa za kumeza za family planning ambazo ni kupanga uzazi. So Mungu anasema nini kuhusu mambo ya kupanga uzazi? Namba moja niseme ya kwamba hizo dawa ambazo wamama mnatumia ambazo ni za kupanga uzazi, namba moja ni kwamba zinaleta kitu tunaita kuavya mimba. Zina promote ama zinaleta kuavya mimba. Kuavya mimba ni kusema namna gani? Na mnajua ya kwamba kuavya mimba ni dhambi mbele za Mungu. Sio vile tu wakati ambapo mtoto ni mkubwa ametolewa, ameavyo mimba wakati ambapo ako mtoto mkubwa. Hata kuavya mimba akiwa mtoto kitu kidogo, hiyo ni kuavya mimba, maana umeua ile mbegu. Uliza ya kwamba hizo dawa zina avya mimba namna gani? Na jaribu kueleza na Kiswahili ya kwamba wakati unameza hiyo dawa huwa inazuia wakati ambapo ovulation ambayo ni mbegu ya mwanamke na mbegu ya mwanaume imeshikana, inakuwa ni ovulation, yani inakuwa imetengenezwa na inakuwa sasa kuna kitu katika hiyo mbegu. Na wakati hiyo mbegu zimeshikana zinakuwa ni uhai, zinakuwa ni uhai na zinatengeneza uhai ya mtoto, hata kama ni kakitu kadogo namna gani, kama kabegu namna gani, hiyo ni uhai ya mtoto. So zile dawa vile zinafanya ile nyungu ambayo mtoto huwa anajishikilia, zinaua ile nyungu, zinaifanya iwe kidogo, ya kwamba iwe nyembamba, ya kwamba haiwezi, mtoto hawezi kukaa pale. Kwa hivyo ovulation ikifanya kazi, iki take place, au hiyo mbegu mbili zikishikana zikitengeneza mbegu moja ambayo sasa ni uhai, hiyo uhai inakosa mahali ya kujishikilia. Kwa hivyo hiyo dawa kile inafanyika ni kwamba hiyo mbegu huwa inatoka, na inatoka ikiwa sasa uhai inatoka, hivyo ndivyo inatoka, na ikitoka hiyo ni kuavya mimba.
So kitu ya kwanza hizi family planning zinafanya ni kwamba inatoa mimba na inatoa ile mbegu ikiwa kitu kidogo. Kwa mujibu wa Biblia kuna mahali katika maandiko na tutasoma katika kitabu cha Yeremia 20:17 ndio tukaweza kuelewa kwamba wakati hizo mbegu mbili zimeshikana kanakuwa ni kakitu ambako hakana image, hakana mfano, hakana sura. Hiyo kitu ambayo haina sura inakuwa ni mtu, na iko katika maandiko. Tusome katika kitabu ambacho ni Yeremia, kitabu cha Yeremia 20 pale 17. Maandiko inasema hivi: kwa sababu haukuniua nikiwa tumboni. Hebu sikia, ati kwa sababu mama yake hakumuua akiwa tumboni. Hiyo ni kumaanisha mtu anaweza kuua mtoto akiwa kwa tumbo. Namna gani? Inasema haukuniua nikiwa tumboni, hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu, nalo tumbo lake la uzazi lingebaki kuwa kubwa daima. Hebu sikia, Yeremia anasema ya kwamba mama yake hakumuua akiwa kwa tumbo yake, kwa sababu wamama wa siku ya hii leo wanaua watoto wakiwa katika tumbo. Sio kwamba ati mtoto amezaliwa sasa anauliwa, wanaua mtoto akiwa kwa tumbo. Kwa njia gani? Wakati hizo mbegu mbili zimepatana, hiyo inakuwa ni mtoto, hata kama ni kakitu ambao hakana sura, mbegu ambayo haina sura inatolewa, maana ile dawa iliua. Hakuna mahali pa kujishikilia kwa hiyo mbegu. Kwa hivyo ni kutoka, huwa inatoka na damu ya ile ya mwezi, unaona? So inakuwa imeua. Maandiko inasema ya kwamba kwa sababu haukuniua nikiwa tumboni, hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu. Hii ni kusema wanawake wengi siku ya leo wamekuwa ni makaburi, wamebeba makaburi ya watoto. Wanawake wengi tumbo zao, yani tumbo zao za uzazi zimekuwa ni makaburi. Makaburi ni kusema aje? Wameua mbegu mingi. Mtoto akikuja anauliwa. Unaona, mbegu ya Mungu ikikuja inauliwa. So wamama wengi wamebeba makaburi, sio tumbo ambazo za uzazi wako nazo, lakini ni makaburi, kwa sababu ile dawa inafanya tumbo iwe kaburi. Mbegu yoyote ikikuja inazikwa, inauliwa. Mbegu yoyote ikikuja inazikwa. So hiyo mimba inakuwa ni makaburi. Na maandiko inasema ya kwamba ati kwa sababu ya hiyo nalo tumbo lake la uzazi lingebaki kuwa kubwa daima. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hizo dawa zimefanya tumbo za wamama wengi zibaki kuwa kubwa daima. Unaona ya kwamba wako na tumbo kubwa lakini haina kitu. Ako na tumbo kubwa kwa sababu ya madhara ya kutumia zile madawa ambazo ni za kuroga, zinaroga mbegu ya Mungu ikikuja. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha ya kwamba wakati ambapo mnameza ni kuroga, mnaroga, yani mnaroga tumbo zenyu na zinakuwa ni kama makaburi. Unaona? So wakati unameza hiyo dawa, mtoto akiingia anauliwa, inakuwa ni kaburi. Maandiko inasema ya kwamba tusiue, lakini wakati mnameza hiyo dawa ni kuwa mnaua watoto bila kujua. Kuna watu huwa wanatumia dawa za kujidunga, wengine wanatumia dawa za kumeza, na wengine wanatumia dawa hata zingine ambazo zinawekwa huku. Unakuta ni kama hirisi mtu ameweka kwa nyama yake, mwingine ameweka hirisi. Sasa hizo vitu zimekuja ili mradi zikaweze kuua mbegu za Mungu au watoto wale wa Mungu ambao amesema watakuja katika nyakati hizi za mwisho. Maandiko ingine iko katika kitabu ambacho ni cha Zaburi. Zaburi utasikia ya kwamba kitu kikiwa kidogo, hiyo ni mtoto. Unajua watu wengine wanasema ya kwamba wakati mtoto anakuwa ni mtoto ni wakati ako na sura. Mtoto anaweza kuwa katika tumbo yako wakati ambapo mbegu mbili zimepatana, huyo ni mtoto. Kwa hivyo hata kama hana sura, huyo ni mtoto. Kama utaitoa, itatolewa kwa hiyo dawa, umeua mtoto. Na ndio hiyo inafanya watu waavye mimba. Maandiko inasema kitabu cha Psalms, ndio Zaburi, sio Zaburi lakini ni Zaburi, ndio ni Zaburi. Zaburi 139. Zaburi 139.
Hebu tusome. Maandiko inasema hivi. Maandiko inasema hivi 13 nasema, kwa maana wewe ndiye uliniumba, wewe uliumba utu wangu wa ndani, uliniunga pamoja tumboni kwa mama yangu. Sikia vile maandiko inasema ya kwamba kwa maana wewe ndiye uliyeumba utu wangu wa ndani, uliniunga pamoja tumboni kwa mama yangu. Ni Mungu huwa anatengeneza mtoto akiwa katika tumbo ya mama yake. Hiyo anaishikanisha hata kakiwa ni kasehemu, kakiwa kakitu hapo ako ambapo hakana sura, ni Mungu huwa anakashikanisha wakati ambapo hakana sura. Hiyo ni mbegu ya Mungu au hiyo ni mtoto wa Mungu. Angalia mambo ambayo ni ya hii mambo ya family planning ndiyo imeongeza mambo ambayo ni ya usherati, kwa sababu siku ya leo usherati umeongezeka, ukahaba umeongezeka, uzizi umeongezeka kwa sababu ya hizo madawa. Maana msichana anajua ati mimi nikifanya dhambi ya usherati hata sitapata mimba, maana nitakunywa dawa. So hiyo ilileta mambo ya usherati, mambo ambayo ni ya uzizi, mambo ambayo ni ya ukahaba iliongezeka wakati ambapo walikuja na mbinu ya ambayo ya kufuga mimba zao. Ndio watu wakaendelea na kufanya usherati bila kujali ya kwamba imefika hata watoto wa shule wanapopelekwa shule, wanaporudi shule, wanapelekwa hospitali, wanadungwa sindano ati ndio akienda kule kwa shule asome. Sio kusoma, ameenda kusoma, ameenda kufanya ukahaba na usherati. Kwa hivyo akienda kule hatapata mimba. Unaona? So ile madawa vile ilivyokuja sio Mungu alileta, lakini ilikuwa ni shetani ameleta ile madawa ndio watu waendelee na kuua mbegu ya Mungu na watu waendelee na kufanya mambo ya usherati na ukahaba. Hakuna kahaba ambaye hatumii hizo dawa, nikubalie na wewe. Hakuna washerati ambao hawatumii hizi dawa za kupanga uzazi, maana wanakunywa ndio waendelee na kazi yao ambao ni baya. Unaona? Kwa hivyo Mungu hapendi hiyo mambo ambayo watu wanafanya ya kupanga uzazi, maana inaua, na kitu ingine inaleta ni kwamba inafanya watu waendelee katika usherati. Maandiko inasema ya kwamba mbegu, wakati ambapo hiyo mbegu iko, hiyo mbegu ambayo huwa inatolewa ni Mungu huwa anasema ni mbegu gani itaingia na ni gani itaondoka. Maana kuna wale watu ambao wanasema ni aje wale ambao ni wa kumwaga hiyo mbegu. Kuna watu wanasema hey, si basi kama ni hivyo si tumwage hiyo mbegu ije. Maandiko inasema kuhusu wale watu ambao wanamwaga hiyo mbegu ije. Hebu tusome katika kitabu ambacho ni cha kitabu cha Genesis. Genesis ni kitabu cha Mwanzo. Genesis ni kitabu cha Mwanzo pale 38. 38 hapo ndipo nataka tusome kwanza ndio tukaweze kuelewa. 38:8. Maandiko inasema hivi. Hebu sikia. Kisha Yuda akamwambia Onani, kutana kimwili na mke wa ndugu yako na utimize wajibu wako kwake kama mke wa ndugu yako, ili umpatie ndugu yako uzao. Lakini Onani alijua kwamba uzao haungekuwa wake. Kwa hiyo kila alipokutana kimwili na mke wa ndugu yake alimwaga chini mbegu za kiume ili asimpatie ndugu yake uzao. Hebu sikia ya kwamba alimwaga chini kwa sababu alijua ya kwamba mbegu hizo ndio uzao. Kwa hivyo kumwaga mbegu chini hiyo ni kumwaga uzao. Wale wanatumia mipira, hiyo ni kusema wanamwaga chini na hiyo mbegu ndio uzao. Sasa huyu Onani ni kujua, alijua ya kwamba akilala na yeye atapata kizazi. So kwa hivyo alikuwa anamwaga chini ndio azuie asipate uzao. Manake uzao au uhai uko katika ile mbegu. Hebu nisikilize. Na maandiko inasema kisha Yuda akamwambia Tamari, ishi kama mjane. Kwa hivyo 10 inasema alichofanya kilikuwa kiovu machoni pa Bwana, hivyo pia Bwana akamuua Onani. Hebu sikia. Kwa maana ule Onani alikuwa anamwaga chini, hakuwa anataka uzazi. Mungu alimuua kwa sababu ya matendo ambayo anafanya.
Na hivyo ndivyo watu wengi na wao wanafanya, maana wanazuia mbegu ya Mungu. Unajua maandiko inasema watu waongezeke na watu wazaane. Kama vile ambavyo kuna sheria usiue, basi kuna sheria ambayo inasema watu wazaane. Kwa nini Mungu aliwaleta mke na mume? Tutakuja kuangalia hiyo. Kwa nini Mungu alileta ndoa? Tutakuja kuangalia hiyo. So unaona Mungu alimuua huo Onani kwa sababu alikuwa anamwaga chini. Kwa sababu Onani alijua ya kwamba mbegu, katika mbegu ndio kuna uzao. Kwa hivyo ile mbegu na zile madawa ambazo ziko zinazuia hiyo mbegu na zinaua nguvu ya mbegu. Kwa hivyo hiyo ni kuua, zinaua nini? Zinaua ule mtoto akiwa katika ile mbegu. Hivyo ndivyo maandiko inatueleza. Na tunapoelewa hiyo, tunakuja kujua ya kwamba kumbe vile ambavyo wanadamu wanasema sio hivyo Mungu anasema. Hiyo ni kusema ya kwamba mbegu ya mwanaume, hapo ndipo kuna uhai. Hapo ndipo kuna uhai, hapo ndio kuna uzima wa mwanadamu. Mbegu ya mwanadamu, mbegu ya mwanaume. Na shetani anazuia hiyo mbegu ndio kusiwe na uhai. Mbegu, maisha ya mtu, life na Kiswahili ninaweza kusema nini? Life, what is life na Kiswahili?
Uzima.
Uzima. Uzima wa mtu uko katika mbegu ya mwanaume, sio mbegu ya mwanamke. Tukiangalia katika Biblia sio hivyo, sio hivyo watu wanasema. Kwa Biblia uzima wa mtu au binadamu uko katika mbegu ya mwanaume. Hiyo ni kusema namna gani? Wacha tusome katika kitabu ambacho ni cha Proverb. Proverb ni kitabu cha Mithali. Proverb ni kitabu cha Mithali. Usikie Mithali 23 ndio uelewe kwani hii mbegu iko na nini. Proverb ndio kitabu ambacho ni cha Mithali 23 pale 22. Maandiko inasema hivi. Hebu sikia. Inasema hivi: msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimudharau mama yako atakapokuwa mzee. Hebu sikia hiyo maandiko. Inasema usikilize baba yako aliyekuzaa. Kwa hivyo ni nani anazaa? Ni mzee. Hey, ni gumu sana. Tunasema hey, ni mtoto wa mama. Wewe sio mtoto wa mama, wewe ni mtoto wa baba. Maana baba ndio amebeba uzao. Unaona, maandiko inasema msikilize baba yako aliyekuzaa. Kwa hivyo baba ndiye anabeba ile uzao. Baba ndiye anabeba ile uzima ya mwanadamu au binadamu. Sikia. Na hiyo maandiko inatueleza ya kwamba katika mbegu ya baba, katika mbegu ya mzee, hapo ndipo kuna uzao ama hapo ndio kuna uzima. Kwa hivyo wakati ambapo mnachukua hiyo mbegu mnatupa au mnatupa nje, hiyo ni kusema unatupa uzao. Zile dawa wakati zinakuja zinaua ile dawa, zinaua ile mbegu, maana ni chemical. Ikikuja inauliwa. Zinaona ni kama virus, ikikuja hiyo mbegu inauliwa. Ni kuua, mnaua uzao, mnaua uzao, mnaua uhai wa wanadamu. Hivyo ndivyo maandiko inasema ya kwamba msikilize baba yako aliyekuzaa, maana baba wanabeba uhai. Baba wanabeba uhai. Hebu sikia. Kuna mambo ya kuku. Kuku huwa anatega, ndio au la? Ndio. Na kuku akiwa peke yake bila jogoo anaweza tega? Ndio. Kuku bila jogoo anaweza tega hiyo mayai. Lakini hiyo mayai je, inaweza kuwa kifaranga? Ukiweka mahali kwa nini ile kunaitwa unaiweka kwa kuku ingine au unailalishia kwa moto, hiyo mayai haiwezi kuwa kifaranga. Kwa sababu kifaranga inatokana na jogoo. Lakini jogoo ikiingilia, hapo ndipo ile mayai itakuwa mayai ambayo iko na uzima, mayai ambayo iko na uhai. Na katika hiyo mayai kutatokea kifaranga. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuku wa jike huwa habebi uhai, lakini kuku wa dume ndiye huwa anabeba uhai. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba baba au wanaume ndio wanabeba uzima wa mtoto. Kwa hivyo wakati ambapo hizo mbegu zinatolewa, Hizo mbegu zinauliwa wakati ziko kule kwa tumbo, na umekunywa ile dawa inakuja kuua zile mbegu. Hiyo ni kumaanisha ni kuua, umeua uzima, umeua watoto, umeua mbegu za Mungu ziko mahali pale. Si hivyo ndivyo maandiko imetuambia? Kwa maana imetuambia kwamba msikilize baba yako aliyekuzaa, kwa sababu baba ndiye amebeba mbegu ambazo ziko na uzima. Kama vile jogoo ndiye huwa anabeba ile mbegu, mayai ambayo iko na uzima, lakini hii kuku ingine huwa inabeba tu, ni kubeba tu inabeba. Na hivyo ndivyo ilivyo hata katika mwanadamu. Maandiko inasema ya kwamba pale mwanzo yule Adamu wakati aliumbiwa Eve, ule mke wake, alilalishwa akatolewa. Kwa hivyo Eve alitoka ndani ya nani? Alitoka ndani ya Adamu, kwa sababu Adamu alikuwa amebeba tayari mbegu huko. Hiyo ni kusema mbegu ya mwanaume, hapo ndipo kuna uzao. Wanawake kile wanafanya ni kubeba, wanabeba, wanabeba, ndio ile mayai ipate mahali, hapo ndipo wanaibeba. Lakini mbegu yenyewe, uzima wenyewe unatokana na mwanaume. Sikia, ndio maana maandiko inasema usikilize baba yako aliyekuzaa, maana uzao hauko katika mke, uzao uko katika baba. Ndio Abrahamu akaambiwa kwamba katika uzao wako nitakupea uzao, maana katika Abrahamu ni uzao ule. Hebu sikiza hiyo, ni gumu lakini utaelewa. Kitu ingine ndio tukaweza kufahamu hii, ndio tukaweza kujua ya kweli ati kumbe katika mbegu ya mwanaume hapo ndiko kuna uzima. Hebu jiulize hivi. Kuna daktari wale wamesoma daktari wanasema hivi ati wakati ambapo mapacha wawili wamezaliwa, ndio mwanamke ametoa ile mayai, naye mwanaume ametoa ile zile mbegu, huwa zinakuja zikiwa ni kama sperm, zinakuja zikiwa mingi. Zinapoingia zikiwa mbili katika ile mayai moja, hapo ndipo mapacha wawili wanafanana, wanazaliwa. Hiyo ni kusema namna gani? Ya kwamba kumbe zile mbegu zikiingia mbili katika ile mayai moja zinakuwa watoto wawili, na ikiingia mbegu moja anakuwa ni mtoto mmoja. Hiyo ni kusemekana kwamba zile mbegu ambazo huwa ziko mingi, wanasema ni millions, millions ina swim, huwa zinaogelea kule, zikiingia kumbe ni Mungu huwa anazitayarisha, kumbe ni Mungu anachagua ni mbegu gani itaingia na ni gani ambao haitaingia, ni mtoto mgani ambao atazaliwa na mtoto mgani ambao hatazaliwa. Hiyo ni kusema ya kwamba wewe wakati unasema hapana, mimi nakunywa dawa maana sitaki mtoto, wewe ni nani useme hutaki mtoto? Na ni Mungu anachagua yule atazaliwa na yule hatazaliwa. Kama vile mbegu zote zinatupwa zikiwa milioni milioni, lakini kunaingia mbili au moja, ni Mungu anachagua ni mtoto mgani. Kwa hivyo mwanadamu hana nguvu ya kuzuia mapenzi ya Mungu itendeke. Hebu sikia na uelewe kabisa. Kwa hivyo mbegu ya mwanaume ni uzima. Mbegu ya mwanaume, hapo ndipo uhai uliko. Na zile dawa zinakuja kumaliza hiyo mbegu, zinakuja kuua. Hapo ndipo inasemekana ya kwamba watu wengi wako jehanamu maana waliua. Ni kuua, waliua ile mbegu, maana hiyo mbegu imebeba uzima. Nishike sasa. Tusome katika kitabu ambacho ni cha Ufunuo, sio Ufunuo, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo pale mbili, Mwanzo pale mbili, 23 inasema hivi. 23 inasema hivi. Hebu sikia. Huyo mwanaume akasema, huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu. Hebu sikia, ataitwa mwanamke kwa kuwa alitolewa katika mwanaume. Mungu alipoumba Adamu, Adamu na yeye ndani yake ndio kulitoka yule mwanamke. Na Adamu akasema, hii ni nyama ya nyama yangu na hii ni mifupa ya mifupa yangu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba katika mwanaume au katika huyu mwanaume, hapo ndipo kuna mifupa ya mifupa yake, nyama ya nyama yake iko ndani yake kupitia ile mbegu ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Na hapo ndipo tunasoma kitabu ambacho ni cha Nyakati, kitabu cha Nyakati wa kwanza 11. Nyakati wa kwanza 11. Ukisoma hapo inasema Israeli yote walimjia Daudi kwa pamoja huko Hebroni, wakamwambia, sisi ni nyama yako na damu yako. Hebu sikia, sisi ni nyama yako na damu yako. Na Israeli nani? Ni Yakobo. Kwa sababu katika ndani ya ile mbegu ndiko kuna nyama, ndiko kuna damu.
Hebu sikiliza. Kwa hivyo hiyo kitu kama itauliwa, imalizwe na zile dawa, umeua nyama na umeua mwanadamu. Ndio maana wengi wako jehanamu kwa sababu waliua na kutumia zile madawa, na inafanya watu wawe wauaji, inafanya watu wawe wauaji. Sasa kama hivyo ndivyo hivyo, tufanye nini jameni? Wanaume, wanawake, wanaume, tufanye nini? Kwa ndio tujue jinsi ya kufanya katika ndoa, tujiulize kitu moja. Mungu aliumba mwanamume na mwanamke kwa kazi gani? Kwa nini Adamu na Hawa waliumbwa? Hiyo itatupeleka, ndio tujibu hiyo neno, hiyo itatupeleka katika kitabu ambacho ni cha Ufunuo, sio Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo moja, Mwanzo moja pale 28. Maandiko inasema hivi. Hii ni sheria kutoka kwa Mungu na inasema hivi: Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na mkaongezeke. Sikia, Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na muongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitisha, mtawale samaki. Si Mungu aliwaambia kwamba, Mungu akawabariki akawaambia, zaeni na muongezeke, mkaijaze dunia. Kwa hivyo Mungu alisema watu wazae na waongezeke. Wakati ambapo watu wawili wamekuja pamoja, lengo ni wazae na waongezeke. Wakati wewe umenunua ng'ombe dume na ng'ombe jike, unazileta pamoja na za nini? Unajua, unasema siwezi kaa na ng'ombe jike peke yake, lazima nipate ng'ombe dume. Na unafurahia, maana unasema nimeileta ndio wazae. Nanyi wakati Mungu anawashikanisha, anamshikanisha kwa lengo moja, muzae na muongezeke. Sasa mtu atauliza, sasa kwani tutazaa peke yetu dunia? Mungu ndiye atajua wale watazaliwa, kama ni wawili, kama ni watatu, kama ni wanne. Katika Biblia wako, maana Mungu ndiye huwa anafanya kazi yote ya bodi ya kuleta watoto. Hiyo ni kusema ya kwamba kile kilifanya Mungu aunganishe watu katika ndoa ilikuwa kwa sababu watu wazae au watu waendelee na kuzaa. Lakini shetani amekuja kupigana na mambo ya kuzaa. Watu ndio waendelee na dhambi, hakuna kuzaa. Ati mtu anaweza kuwa na mwanamke kwa mwaka mmoja na hajazaa. Ndio maana watoto wanapoenda kule shuleni, mtu unasikia mtoto alienda kusoma lakini kumbe ako na mwanaume kwa mwezi mmoja, miezi mbili, miaka tatu amekuwa akiishi na mwanaume, na ati wote wanasoma, wanalala pamoja. Sasa kumbe wanatumia zile madawa. Unaona, hiyo haikuwa lengo ya Mungu. Lengo ya Mungu ilikuwa ni kwamba wakati watu wanakuja pamoja lazima wazae. Lakini sasa ndio maana wanafanya dhambi, maana si wameroga tumbo zao na zimekuwa ni kama makaburi ya kuua watoto na mbegu ambazo ni za Mungu. Kwa hivyo lengo la Mungu kuwapatanisha mwanaume na mke ilikuwa ni kuzaa, na ni kuzaa katika kiumungu, sio usherati. Ndio maana wakati uliokuweko watu hawakuwa wanafanya mambo ya usherati, maana ungejua ningefanya usherati tu mimba sasa, na hiyo itakuwa ni baya. Ningekuwa na mwanamke tu mimba na sitaki, maana sijajiandaa. Kwa hivyo watu walikuwa wanajizuia kufanya usherati na kuonana na wanaume, lakini siku ya leo hawajizuii kwa sababu kuna dawa za kumeza. So wanafanya hizo mambo na wanasherekea sana wanapofanya hizo mambo, maana hakuna mbegu ambazo wanafanya. Unaona? Kitu ingine iko katika kitabu cha Malaki 2. Malaki ni kitabu cha Malaki 2:15. Usikie kile kilifanya Mungu atushikanishe kama mke na mume. Hii ndio ilikuweko. Maandiko inasema katika kitabu hicho ya kwamba kinasema, je, Bwana hakuwafanya wao kuwa mmoja katika mwili na katika roho wao ni wa Mungu? Kwa nini wawe mmoja? Kwa sababu Mungu alikuwa akitafuta mzao mwenye kumcha Mungu. Sikia, ati ni Mungu aliwashikanisha. Na kwa nini aliwashikanisha wakawa kitu kimoja? Kwa nini? Kwa maana, kwa sababu Mungu alikuwa akitafuta mzao mwenye kumcha Mungu. Sikia, Kwa hiyo jihadharini wenyewe katika roho zenu, mtu asivuje uaminifu kwa mke na wa ujana wake. Hebu sikia ya kwamba Mungu aliwashikanisha akitafuta uzao. Kwa hivyo Mungu huwa anatafuta uzao wa watu wenye kumcha Mungu, au uzao wa watu ambao wanamhofu Mungu. Hiyo ndio mbegu Mungu anataka. Nyinyi enyi ambao mko watu wanaomcha Mungu, enyi ambao mnamjua Mungu, Mungu anataka uzao wenyu. Kama nyinyi ni watu ambao mnamjua Mungu, mnamhofu Mungu, watu wa utakatifu, Mungu anataka uzao wenyu, maana katika uzao wenyu ni uzao mtakatifu. Sikia, mbegu mzuri ni mbegu mzuri, mbegu mzuri iendelee, mbegu mzuri iongezeke. Lakini shetani kazi yake ni kupigana na kuongezeka kwa wanadamu. Hebu kumbukeni, wakati Waisraeli walikuwa wametekwa nyara kule Misri, kuna kitu ilifanyika. Musa, watoto wale walikuwa kuwa mahali pale, Waisraeli walikuwa wanaongezeka sana, walikuwa wanazaana sana, na ikafika mahali Wamisri wakasikia vibaya, maana hawakutaka Waisraeli waongezeke, wakawa wanafanyisha kazi mgumu ndio wasizaane. Lakini maandiko inasema vile vile walikuwa wanafanyisha kazi ngumu, ndivyo Waisraeli walikuwa wanazaana, maana watu wa Mungu lazima wazaane. Shetani alijaribu kupigana na Wanaisraeli ndio wasizaane, kwa maana Mungu ni Mungu wa uzao. Mungu anataka watu wazaane, lakini shetani ako na vita dhidi ya uzao ambao ni wa watu watakatifu, uzao wa kumcha Mungu. Shetani anapigana nayo sana. Hebu angalia mbegu baya, watu ambao ni watu ambao hawana umungu, wanataka wazaane waongezeke, na watu ambao hawajui Mungu wakiongezeka, uovu unaongezeka. Lakini wakati watu ambao wanamjua Mungu wakiongezeka, watoto waongezeke, wazaane, watu ambao wanamjua Mungu wanaongezeka kwa sababu ni mbegu ya Mungu. So ndugu mpendwa, Mungu alileta watu pamoja kwa sababu ya watu watoe walete mbegu au uzao ambao ni mtakatifu. Mungu aliwaleta, aliwaunganisha pamoja, muzae, mulete watu watakatifu, watoto ambao ni kizao cha watu wanaomhofu Mungu. Maandiko inasema kwa sababu Mungu alikuwa akitafuta uzao mwenye kumcha Mungu, uzao wa watu ambao wanakumcha Mungu. Hiyo ndio maana Mungu aliwaleta pamoja. Hebu jiulize, wakati mtu atoe uzao, huyo mtu amebarikiwa? Huyo mtu hajabarikiwa. Katika maandiko tunaona ya kwamba utasa ni laana. Utasa ni laana. Hebu tusome maandiko katika kitabu ambacho ni cha Deuteronomy. Deuteronomy, tusome katika jina la Yesu. Deuteronomy ndio kitabu cha, na Kiswahili ndio kitabu cha Deuteronomy. Tutafanya uchambuzi 13. Deuteronomy 7:13. Hebu tusome tusikie.
Ndio Torati, si ndio Torati?
Ni Torati? Okay.
Hebu ngoja tuone,
Ya, tutaangalia hiyo kitabu. Lakini na Kisungu ni Deuteronomy. Deuteronomy 7:13.
si ndio?
7:13.
Hebu nisome.
Ya, ni kitabu ya Torati, manake huwa inasema mambo ya Torati. 7:13 maandiko inasema ya kwamba atawapenda ninyi na kuwabariki na kuongeza idadi yenu. Hebu sikia ya kwamba Mungu alisema atawapenda ninyi na kuwabariki na kuongeza idadi yenu, ya kwamba mtazaana na mtaongezeka katika idadi. Lakini siku ya leo watoto kuzaana na watu kukua katika idadi, watu wanaona ni kama laana.
Kumbukumbu la Torati.
Linaitwa Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Good. Deuteronomy, kitabu cha Deuteronomy ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Wacha turudie. Kumbukumbu la Torati 7:13, maandiko inasema atawapenda ninyi na kuwabariki na kuongeza idadi yenu. Sikia, Mungu ataongeza idadi yenu. Hao ndio watu ambao wamebarikiwa. Ya kwamba watu wamebarikiwa ni watu ambao wameongezeka katika idadi. Lakini enda katika familia siku ya leo, watu wanazaa kamoja tu, kamoja tu na anafunga mlango. Hakuna kuongezeka katika idadi. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu atawabariki na atawaongeza katika idadi. Iko wapi idadi katika familia? Inasema atabariki uzao wa tumbo lenu, mazao ya nchi yenu, na nafaka, divai mpya, mafuta, hata ng'ombe, hata makundi na kondoo, katika hiyo aliyekupa, Na kuwapa baba. Hivyo ndivyo maandiko inasema Mungu atabariki. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mungu ndiye atakubariki, na akasema ya kwamba atakuondolea ile utasa. Lakini tukienda katika laana tunasikia ya kwamba Mungu atawalaani na utasa, ya kwamba wanawake hawatakuwa na mimba. Hiyo ni kusema ya kwamba kuzaana hiyo ni baraka, lakini utasa hiyo ni laana. Na hivyo ndivyo shetani ameleta laana. Maana wanawake wengi, wengi wamekuwa tasa. Sio tasa ambaye aliumbwa akiwa tasa, ni tasa ya kujipendea. Maana zile dawa wakati wanazinywa zinatengeneza utasa. Mwanamke anaweza lala namna gani na mwanaume kwa miaka mingi na hana mtoto? Maana amekuwa tasa kwa sababu ya ile dawa. Ni wengi sana wanalia siku ya leo walipoingia katika ndoa kwa sababu walikuwa wanatumia hizo vitu. Wakati wanataka watoto hawawezi kupata watoto kwa sababu hizo dawa zimeua uzazi, zimeua. Hizo dawa zimeroga wamama na wamekuwa kama kaburi ambalo haliwezi kukua na watu, lakini watu uzao, bali ni kitu ambao kimekufa. Unaona, inakuwa tu ni kaburi la maiti. Sio kaburi, sio nyumba ya kubeba uzao au nyumba ya kubeba uzima, bali wamekuwa ni nyumba ya kubeba maiti. Kaburi, makaburi. Wamama tumbo zao zimekuwa makaburi juu ya hizo dawa ambazo wanameza. Na maandiko imetuambia matumbo zao zitakuwa kubwa, miili yao itaanza kukua kubwa kwa sababu madawa wanameza zile zinawakoroga, maana ni kemikali. So ukisoma katika hii maandiko inakuja kutuambia ya kwamba ni laana wakati ambapo mtu hazai. Lakini siku ya leo hiyo ndio watu wanataka. Watu wanataka kitu ambacho hakizai, kitu ambacho hakiko sawa, tumbo ambayo iko na kasoro, maana wameipiga dawa. Wewe ukiwa kama mkulima, ukinunua ng'ombe ukute hiyo ng'ombe haizai, haupendi, unasema hii ng'ombe sio mzuri. Lakini kwa nini nyinyi wenyewe mnajiduga hizo dawa na mnafanya tumbo zenu ziwe tasa? Kwa wale ambao wamejifanya hivyo kwa madawa, wacha wale ambao wanatafuta mtoto lakini kuna shida. Kuna watu ambao wanatafuta mtoto lakini hawapati. Na wewe unatia dawa hizo kemikali na unajichanja ndio usipate mtoto, na unakuwa mtu ambaye ni tasa. Tasa ni ulaana katika maandiko. Lakini siku ya leo watu wanataka kuwa matasa ambao hakuna kuzaa. Ndio maana wengi hawamfurahishi Mungu kwa sababu ya ile madawa. Inazuia mbegu za Mungu kukuja katika maishani mwako. Sikia, inazuia. Maandiko ingine iko hapa katika kitabu ambacho ni cha Psalms. Kitabu cha Psalms ni kitabu cha ambacho ni cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi, Psalms ni kitabu cha Zaburi pale 127. 127 maandiko inasema hivi. Hebu sikia. 127. Tunaposoma pale kuanzia 3, maandiko inasema hivi. 3 inasema, wana ni urithi utokao kwa Bwana, watoto ni zawadi kutoka kwake. Yakobo, watoto ni zawadi kutoka kwake na wana ni urithi kutoka kwa Bwana. Sasa kama watoto ni baraka na ni zawadi kutoka kwake Mungu, kwa nini uzuie baraka kutoka kwa Mungu? Mtu akikupatia zawadi unasema nipe hata ingine. Hakuna mtu anakupatia zawadi unasema hapana, sitaki zawadi. Lakini mnakunywa dawa mnazuia. Hiyo ni kusema mimi sitaki zawadi, sitaki baraka. Na Mungu anasema watoto ni urithi utokao kwa Bwana. Kwa hivyo unapewa urithi na Mungu, unasema sitaki, unaufungulia na kunywa madawa. Unapewa watoto ni zawadi kutoka kwake Bwana. Unapewa zawadi unasema sitaki, kamoja tu kamenifaa. Mimi niko na zawadi za kutosha. Na Mungu anakupatia zawadi. Na maandiko inasema zawadi zote mzuri zinatokana mbinguni. Vipawa na vitu zote mzuri ni Mungu anakupatia. Kama watoto ni baraka, kwa nini tunaua watoto? Kwa nini tunafugilia watoto wakuje? Si watoto ni baraka kutoka kwa Mungu? Basi wacha kuzuia uzao wa Mungu, maana katika huo uzao ndio kuna mbegu ya Mungu. Ndio kuna mbegu ya Mungu. Na wakati mwingine hauwezi kuzuia hata hiyo mbegu ya Mungu.
Kuna watu ambao waliniambia baada ya hiyo ushuhuda, wakaniambia ya kwamba mchungaji, sisi mambo ambayo ni ya hiyo kupanga uzazi tumekuwa tukipanga, lakini sasa hivi tuko na watoto, na huyo mtoto alikuja wakati ambapo bado tunameza dawa. Mungu hakuweza kuzuiliwa, kumaanisha ya kwamba Mungu akitaka hata hutaweza kuzuilia mbegu ya Mungu, maana utaendelea tu na kuzaa hata ukikunywa hiyo dawa. Kama ni mpango wa Bwana, lazima mbegu hiyo, maandiko inasema itatimia. Na kuna wengine ambao wanaiwa hiyo mbegu na mtaulizwa kwa sababu ya uliua mbegu ya Mungu. Maandiko imesema wana ni urithi utokao kwa Bwana, watoto ni zawadi kutoka kwake. Kama mishale mikononi kwa mwashujaa ndivyo walivyo wana wa uzao wa mtu katika ujana wake. Heri mtu ambaye podo lake limejazwa nao, hawataibishwa wanaposhindana na adui zao langoni. Hebu sikia, maandiko inasema heri mtu huyo ambaye podo lake limejazwa nao, limejazwa na watoto. Ati kwa meza yako kumejazwa na watoto. Maandiko inasema heri huyo, huyo ndio mtu amebarikiwa. Lakini siku ya leo mtu akiwa na watoto wengi anaonekana kama huyu hafikiri vizuri. Wengine wanasema hey, anazaa kama panya. Hiyo ndio watu wanasema. Wengine wanasema hey, unazaa, anazaa kwani kuna nini? Na hivi vile hii uchumi iko baya. Kuzaa. Na kuambia watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Wacheni tuzaane kama vile maandiko inasema. Wacha kuua mbegu ya Mungu. Ha? Maandiko inasema heri yule mtu ambaye amezingirwa na watoto wake katika meza moja. Huyo ndio mtu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mtu amebarikiwa kulingana na Biblia. Hebu tusikie katika maandiko, kitabu ambacho ni cha Genesis, kitabu cha Mwanzo, pale kitabu cha Mwanzo Mwanzo 22, 28. Hebu tusikie 28 vile ambavyo inasema kuhusu kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amebarikiwa na watoto wengi. Inasema hivi, hiyo kitabu ambacho ni cha Genesis, kitabu cha Mwanzo 28 ndiyo kuanzia 3, inasema Mungu Mwenyezi na akubariki uwe na uzao uongezeke idadi yako upate kuwa jamii kubwa ya watu. Hebu sikia, Mungu alimbariki. Mungu alimbariki huyu na akamwambia kwamba Mungu mwenyewe akasema akubariki uwe na uzao na uongezeke na idadi yako upate kuwa na jamii kubwa ya watu. Hata hivyo ndivyo Mungu anataka. Mungu anasema watu wabarikiwe na watoto wengi, wawe na idadi na wawe na idadi na wawe na jamii kubwa ya watu. So hiyo ndio Mungu anasema. Mungu hataki watu wafugilie mbegu ya Mungu. Mungu hataki watu watumie hizo madawa. Mungu anataka watu wazae na uwe na idadi mingi, maana hiyo ndio inamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua iko shida katika hiki kizazi, maana watu walikosa neema, walikosa imani. Unasema hapana, watoto wengi na vile uchumi imekuwa baya, kwani hauna imani katika Mungu? Si maandiko imesema watoto ni baraka kutoka kwa Mungu? Kwa hivyo mtoto akikuja kwa Mungu unapata baraka, maana huyo mtoto anakuja na baraka yake. Mimi nimeshuhudia katika watoto ambao ninao. Mtoto wa kwanza alipokuja kuna kitu ambao Mungu alinifanyia katika maishani mwangu. Mtoto wa pili alipokuja kuna kivuko Mungu alinivukisha. Watatu alipokuja kuna mahali Mungu alinipeleka ambapo sikuwa. So nimeshuhudia kwamba watoto ni baraka kwa Mungu na wanakuja na baraka. Maana kama umezaa Musa, hey, si Mungu atakuja na nguvu za Musa katika maishani mwenyu. Kama umezaa Yakobo, Yakobo wakati alizaliwa, wakati wa kiangazi, Yakobo alisaidiwa na Mungu na akawa amekuja kuleta chakula, hawakuangamia. Kwa hivyo watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Pateni imani. Acha kusema hapana, hii uchumi nataka kutoka moja. Kwani wewe ndiye uliumba huyo mtoto? Mungu anapokupea huyo mtoto, hakuji tu na sahani, lakini huyo mtoto anakuja na chakula chake. Mungu anapoleta huyo mtoto hakuji tu na tumbo yake peke yake, anakuja na tumbo yake na akiwa na baraka. Chakula kinaongezeka. Mungu anafungua milango jipya. Anafungua milango jipya na anaongeza gara yako.
Kama kazi uliyokuwa nayo ilikuwa inakupatia mshahara kidogo, Mungu anaongeza kwa sababu ameona kuna tumbo imeongezeka katika familia yako. Ndio maandiko inasema Mungu mwenyewe akambariki, akamwambia uwe na uzao, uongezeke idadi yako, upate kuwa jamii kubwa ya watu. Ongezeni idadi, wacheni kufugilia idadi ya Mungu. Hiyo ndio Mungu anasema tuwe na imani katika Mungu. Maandiko inasema ya kwamba kila kipawa chochote kinachotoka mbinguni ni kizuri na kinafaa kupokelewa na wanadamu. Iko katika kitabu ambacho ni cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo ni kitabu cha James. Yakobo 1:17. Tunaelekea huko, tunaelekea kumalizia, tusikie, maana kuna watu wanauliza sasa tufanye nini? Tutumie nini? Hapo ndipo nataka tuingie. Lakini wacha tusome kitabu cha Yakobo pale 1:17 inasema kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili hutoka juu, hebu sikia, na hushuka kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Hebu sikia ya kwamba kipawa chochote, kitu chochote mzuri Mungu anapeana hutoka juu na hushuka kutoka kwa Baba. Na anasema kila hicho kitu ni chema na hiyo kitu ni kamili. Kwa hivyo hakuna mtoto anakuja na by mistake. Anasema hey, huyu mtoto alikuja wakati ambao sikuwa nataka. Hakuna, Mungu alikuwa amepanga hivyo. Huyo mtoto ambao ulipata na unasema huku umepanga, hiyo ilikuwa mapenzi ya Mungu. Hakuna idadi ambayo inaweza ongezeka bila mapenzi yake Mungu. Kwa sababu ya nini? Maana Mungu ndiye huwa ambaye ako na nguvu ya kufunga mimba na kufungua. Mnauliza ya kwamba Mungu tutafanya nini? Kutafanya nini? Wacha nikwambie, Mungu ameumba mwanadamu alivyo na alivyo kamili, na Mungu anajua. Wacha tusome katika kitabu ambacho ni cha Isaia 66 pale 9. Maandiko inasema hivi ya kwamba je, nilete mwana hadi wakati wa kuzaliwa na nisizalishe? Ya kwamba ni Mungu huwa ambaye analeta mtoto wakati wa kuzaliwa, na wakati wa kuzaliwa Mungu ndiye anafanya hiyo yote. Na anasema aseme Bwana, anasema Bwana, je, nifunge tumbo la uzazi wakati mimi ndiye nizalishaye? Asema Mungu wangu. Mungu anasema ya kwamba yeye ndiye ambao ako na uweza wa kufunga mimba na yeye ndiye ako na uwezo wa kufungua mimba. Anasema ndiye ako na uwezo wa kufunga mimba, anaweza kuifunga ukose mtoto, na yeye ako na uwezo wa kufungua mimba upate watoto. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba tuende kwa Mungu. Wacha kufunga mimba we mwenyewe, wacha Mungu aifunge mimba wakati wake ukifika, na ataifungua wakati wake ukifika. Hiyo ni imani ambayo ni Mungu anataka tuwe na imani. Mnauliza sasa tutumie dawa gani kupanga uzazi? Sio dawa utatumia, tumia imani. Imani yako ndio dawa ambayo utameza. Hiyo ndio ya kupanga uzazi. Na hiyo imani sio imani yako, ni mapenzi ya Mungu. Hautazuia mapenzi ya Mungu itendeke. Utaambia Mungu, wacha mapenzi yako itimie katika maishani mwangu. Tunasema ya kwamba oh Mungu tunakupenda, tunajisalimisha kwako, ututumie. Lakini ikifika ni kwa mimba, mnasema hapo Mungu siwezi kukusalimishia mimba yangu. Unafunga hiyo mimba. Nasema Mungu najipeana kwako, lakini mimba sitakupe, unaifunga. Hapo hakuna upendo. Upendo halisi ni kujitoa mimba yako katika Mungu. Wacha mapenzi ya Mungu ifanyike katika maishani mwako. Wacheni tuwe na imani. Mungu ametuambia yeye ndiye anafungua mimba na yeye ndiye huwa anafunga. Kwa hivyo wacheni kufunga mimba wakati Mungu anataka ifunguke. Maana Mungu anaweza kasirika na anaweza ifunga milele. Wakati ambapo utataka watoto hautapata, kwa sababu ulipigana na vile Mungu alikuumba. Iweni na imani katika Kristo. Maandiko inasema ya kwamba ukisoma maandiko utakuta Abrahamu hawakuwa ati na watoto wale wengi. Kuna idadi ambayo inafika Mungu anafunga. Idadi ya Mungu ikifika, Mungu anakufunga hiyo mimba. Kuna watu huwa katika Biblia walikuwa na watoto wawili, wengine walikuwa na watoto tatu, wengine nne. Hivyo maana ni Mungu huwa anafunga mimba na ni Mungu huwa anaifungua.
Kwa hivyo kama Mungu amesema utakuwa na watoto watano, wacha kufugilia hao watoto ambao ni wa Mungu. Kama Mungu amesema ya kwamba utakuwa na watoto 10, usifugilie. Kama Mungu amesema utakuwa na watoto wawili, hivyo ndivyo itakuwa. Mungu akifunga mimba yako amefunga, na akifungua atakufungua. Tufanye mapenzi ya Mungu. Maandiko inasema nini? Mungu alikuwa anataka wanawake wazae. Mungu alikuwa anataka wanawake wazae, na hiyo tutaiona katika kitabu ambacho ni cha Timotheo. Kitabu cha Timotheo, maana hicho ndicho kitabu ambacho wanawake wengi wanapotelea kuzaa. Na maandiko inasema wamama wataokolewa kwa ajili ya kuzaa. Kwa nini shetani anapigana na uzao? Maana wamama wanajulikana wataokolewa kwa sababu ya kuzaa. Maandiko inasema kitabu cha Timotheo ya kwanza 2, Timotheo wa kwanza pale 2, maandiko inasema hivi. Hebu sikia, Timotheo wa kwanza pale 2:15. 15, maandiko inasema hivi: lakini mwanamke ataokolewa kwa kuzaa kwake, kama wakiendelea kudumu katika imani, upendo, utakatifu pamoja na kuwa kiasi. Hebu sikia ya kwamba wanawake, Mungu anasema mtaokolewa kwa kuzaa, wakati ambapo mtakuwa na utakatifu na upendo na imani. Hiyo matendo yote ya utakatifu, kiasi na utakatifu na kuzaa itafanya muokolewe. Ndio shetani anapigana na nyinyi wanawake, ndio msizae. Maana maandiko inasema kuna baraka wakati wa mama wanazaa. Siku ya leo hawataki kuzaa, hata wanakunywa dawa wasizae. Wengine na wao hawataki wanabeba mimba. Ikifika wakati wa kuzaa wanaenda wanaambia daktari achinje mtoto atoe. Wanaenda ICU, inaitwa sijui ICU au C what. Mtoto wanaenda anatolewa. Kuna wamama ambao sisemi wale ambao wako na shida. Wale wako na shida wacha wafanyiwe operation na watolewe mtoto, maana wako na shida. Daktari amesema wako na shida. Lakini kuna wamama ambao hawana shida ya kuzaa, lakini wakikuwa na mtoto wanaenda wanafanyiwa operation juu hawataki kuzaa. Maandiko inasema muzae, hawataki kusikia uchungu. Una shetani ameleta kila mbinu ya watu wapigane na maandiko ya Mungu. Lakini maandiko inasema lakini mwanamke ataokolewa kwa kuzaa kwake, kama wakiendelea kudumu katika imani, upendo, utakatifu pamoja na kuwa kiasi. Ndugu wapendwa, wacheni tuwache kupigana na maandiko ya Mungu. Kama Mungu anasema wazae, zaeni. Siku ya leo wamama hawataki kuzaa. Kuzaa imekuwa ni kama laana. Maana wakizaa wanasema wanazaa wanazeeka. Maandiko inasema katika zile vitabu zilioondolewa ya kwamba nyakati zile wanawake walianza kukunywa madawa ndio wasizae, ati juu wakizaa watakuwa wazee. Urembo itaondoka, urembo yao itaondoka. So walikuwa wanataka wakae warembo siku zote, kama ni matiti yao ikawa imesimama siku zote, juu wakati amezaa matiti inaanguka. Sasa maandiko inasema wamama, lakini mwanamke ataokolewa kwa kuzaa. Ni shetani anapigana na wamama wazae, ni shetani anapigana na watu waongezeke. Maana mapenzi ya Mungu ilikuwa watu wazae na kizazi cha Mungu ambacho kinamhofu Mungu kitoke kwenyu. Shetani anajua ile maandiko inasema kizazi hicho, mbegu hiyo ya mwanamke, hiyo mbegu ya mwanaume hiyo iliyozaliwa na mwanamke, hiyo ndio itakayo kanyanga shetani. Shetani anajua hiyo maandiko, hataki wamama muzaane, maana anajua shetani mkizaana mbegu ya Mungu itazaliwa, na hiyo mbegu ndio itamuvunga, itampinga shetani, ndio itamkanyanga shetani. Hivyo ndivyo ilivyo. Maandiko inasema hizo mambo ya kuzaa, ya contraceptive ambayo ni ya family planning, za kukunywa madawa, zinaleta mambo ambayo ni ya usherati, zinaleta mambo ambayo ni ya kuua, na maandiko inasema wale wanaua hawatauona ufalme wa mbinguni. Hebu tusome maandiko hiyo ndio tukuje tumalizie katika kitabu ambacho ni cha Proverb. Kitabu cha Proverb ni kitabu ambacho ni cha Mithali. Kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali 6, Mithali 6, hebu tusikie ndio tukaweze kuelewa kwa nini Mungu anasema watu wasije wakatumia hizo madawa, au kwa nini Mungu anaoneshana watu wakiwa jehanamu kwa sababu ya kutumia zile madawa. Maandiko inasema Proverbs 6, Mithali 6:17. Maandiko inasema hivi: macho ya kiburi, Tukianza hapa, maandiko inasema hivi, kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naam, vitu saba vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi udanganyao, mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Ya kwamba Mungu anachukia mikono inayomwaga damu isiyo na hatia. Wakati ambapo unakunywa zile dawa na inafanya abortion, yani inatoa mbegu ikiwa bado ni changa, mbegu ambayo haijakomaa lakini ni mbegu hiyo, ni kuwa unaua. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu anachukia mikono ambayo inamwaga damu. Wakati hiyo kitu inamwagika ni kadamu tu wako katone, hiyo ni uzima, lakini uking'oa unaua. Na maandiko inasema hakuna wauaji watakao urithi ufalme wa Mungu. Hakuna wauaji watakao urithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo wamama, wacheni kuua mbegu za Mungu. Wanaume, wacheni kuua mbegu za Mungu. Wacha Mungu afanye kazi gani, ni gani ambao ya kuzaliwa na ni gani ambao haitazaliwa. Wacha Mungu awe ndiye anakupangia uzazi. Sasa unaweza namna gani kupangia Mungu uzazi? Wewe mwenyewe nani alikupangia kuumbwa? Wewe mwenyewe nani alikupangia ati utazaliwa hiyo 23, hiyo tarehe ulizaliwa, nani alipanga utazaliwa? Hamna mtu ambaye alipanga. Hata kufa kwa mtu hakuna mtu anapanga. Kuna mambo ambayo hauwezi kupangia Mungu. Mambo ya uzazi, ni mtoto mgani atazaliwa au unataka watoto wangapi, hauwezi kupanga. Wacha Mungu apange mwenyewe, maana yeye ndiye ambaye anajua nani wa kuzaliwa na nani hatazaliwa, anajua mbegu zake. Kwa hivyo maandiko imetuambia kwamba Mungu akasema watu wazaane, wacheni kufugilia. Maandiko imesema wengi mimba zao zimekuwa ni kama makaburi ya kuua mbegu za Mungu. Nyinyi mnatumia madawa, mimba zenyu zinakuwa ni kama makaburi ya kuua kizazi cha Mungu. Mbegu ya Mungu ikiingia pale inauliwa, mnaua watu wa Mungu. Wacheni kufanya hayo matendo na mutubu katika jina la Yesu. Mungu awasamehe na Mungu awatakase, na ujipatiane kwa Mungu, uambie Mungu akutumie, maana wewe ni chombo cha Mungu. Kama wewe ni chombo cha Mungu, wacha kufugiria. Huwezi kusema mimi ni chombo cha Mungu, mimi nimejipeana kwa Mungu, lakini umefuga mimba yako. Hapana, patia hiyo mimba Mungu, patia mwili yako Mungu, wacha kufugilia chochote. Jiachilie kwa Roho Mtakatifu, naye Mungu atakuongoza na atakusaidia. Nanyi wanaume muwe na imani. Usiache kusema ya kwamba mtoto tutapata shida kwa sababu ya nini? Hapana, watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Iweni na imani ya kwamba Mungu akileta mtoto analeta baraka zake katika jina la Yesu. Msifugirie. Utafugiria Musa kweli? Utafugiria Elijah? Utafugiria watumishi wa Mungu? Utafugiria hata viongozi wakubwa? Jameni, sikia, kuna watu ambao wengine wanauliza huwa wanauliza ya kwamba wao wanatumia kalenda. Wao watumii na madawa lakini wanatumia kalenda. Je, hiyo iko sawa kulingana na Mungu? Ndio, ninaweza kusema hivi ya kwamba nyinyi ambao mnatumia, msije mkatumia madawa, maana kutumia dawa hiyo ndiyo dhambi mbele za Mungu. Lakini wakati ambapo hautatumia chochote mbele za Mungu, hiyo sio hatia, maana Mungu akihitaji mbegu, na kuambia ndugu mpendwa, lazima itapatikana, kwa sababu hakuna dawa yoyote unatumia. Unapokuwa hautumii chochote, hautumii dawa, mimba yako inakuwaga imefunguka. Kwa hivyo Mungu akitaka mbegu atakupa. Lakini wakati ambapo unatumia dawa, Mungu akitaka mbegu ya Mungu ije ndani yako, ujue hauwezi kuzaa kwa sababu unafugiria. Kwa hivyo kuna wale wanatumia kaida, wanauliza kama ni sawa. Mimi naweza kukwambia ya kwamba wacha mapenzi ya Mungu itendeke katika maishani mwako, maana unaweza kutumia hiyo kalenda, lakini kama ni mapenzi ya Mungu, nakwambia utapata mtoto. Lazima utapata mtoto. Mapenzi ya Mungu ndio ya kweli na ndio itazidi. Uliza ni watu wangapi wametumia kalenda. Kama ni mapenzi ya Mungu lazima utapata mtoto. Na kuna watu ambao hawatumii kalenda na hawapati mtoto. Unakuta kwamba Mungu anajua jinsi, maana Mungu anajua yeye ndiye anafungua mimba na yeye ndiye anafungua. Kwa hivyo kile naweza kumwambia, kuweni na imani katika Mungu, jisalimishe kwa Mungu. Sema ni Mungu anapanga, sio wewe unapanga kwa kutumia kalenda. Lakini wacha Mungu apange yeye mwenyewe. Na wakati Mungu anataka atafungua hiyo mimba yako, atafungua uzao wako na utazaa.
Lakini kutumia kalenda sio dhambi, maana Mungu akihitaji atakufungua na atakupa mtoto. Dhambi ni kwamba wale wanatumia madawa, hao ndio dhambi, maana ni kuua, wanaua. Hiyo mbegu ikiingia inauliwa. Zile madawa zinafanya mimba yenyu au tumbo zenyu zikuwe makaburi. Dawa msitumie, tumia imani. Wacha ambia Mungu mapenzi yake itimie. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ewe Mungu wa majeshi, tunakushukuru Bwana na tunakuinua kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Utukufu na heshima zikurudie. Bwana, ninaomba neno lako ambalo limenenwa Baba katika kizazi hiki, wasaidie kuelewa na wasaidie kwa nini hautaki watu wakitumia zile madawa, maana zinabishana na uumbaji wako, zinabishana na kazi ya Roho Mtakatifu, zinabishana na ile kazi ambayo uliyeumba katika mwanadamu na mbegu ya Mungu. Bwana Mungu wa majeshi, ninakuomba ukawape hekima Bwana na ukawape ujuzi katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, wale ambao walikuwa wanaua Baba, ninaomba uwasamehe, uwatakase kwa damu yako Yesu, na ukaweze kuwahurumia katika jina la Yesu. Mbegu ya Mungu ambayo umesema itakuja katika nyakati za mwisho, Baba, ninaomba isizuiliwe katika jina la Yesu, ije kwa utukufu wa jina lako Bwana. Baba, umesema wewe ndiye unafunga mimba na wewe ndiye unafungua. Baba, ninakuomba wakati ambapo idadi na namba ambayo umesema juu ya familia fulani itasimama, Bwana unasema uko na uwezo wa kufunga, utafunga mimba hiyo na utaifungua wakati unaofaa. Bwana, funga ile mimba ambayo inataka kufungwa kwa sababu ya idadi yako, na ile inataka kufunguliwa, fungua kwa idadi yako katika jina la Yesu. Kwa yote Bwana, wewe ndiye mwenye nguvu na utukufu, na wewe ndiye ambao unasema na hakuna mtu anaweza kusema hapana. Bwana, wacha mapenzi yako ikatimie katika jina la Yesu. Umesema ya kwamba utaokoa wamama kwa sababu ya kuzaa na kwa sababu ya utakatifu na uhaki. Waokoe Bwana wale wanapitia hiyo mambo yote, waokoe na ukahurumie katika ufalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu tunakushukuru na kukuinua na kukuabudu, hakuna mwingine kama wewe. Wabariki watu wako na wasije wakakosa ati kujuu wamepata watoto. Katika jina la Yesu tuomba tunaamini. Amina, amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni mchungaji Apostle Simon Gichinga na nimeokoka. Yesu ni Bwana, na mawasiliano yangu ni namba hii +254 703 274 922. Tena +254 703 274 922, kutoka Nairobi kule Kenya. Barikiweni sana. Amina.